Muhammad, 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 Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV katika kipindi hichi muhimu, kipindi ambacho kimebeba anwani na jina kubwa sana, nalo ni jina la Fi Baiti Nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa watazamaji wetu, huu ni mfululizo wa vipindi ambavyo utakuwa ukiangazia familia au nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake kwa ujumla. Na vipindi hivi vimechaguliwa mahsus ili kuweza kutupa sisi picha na mwangaza jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi. Tunaelewa ndugu zangu Waislamu na wote ambao mnatutazama kwamba sisi Waislamu kiigizo chetu kikuu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kiumbe bora ambaye miguu yake haijawahi kukanyaga ardhi hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hakuna kiumbe bora zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile kwa maana nyingine ni kwamba hakuna familia iliyokuwa bora zaidi ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna nyumba iliyokuwa bora zaidi ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, katika mfululizo wa vipindi hivi vya Fi Baiti Nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa tunasafiri kuangalia jinsi gani kiongozi wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoishi katika nyumba yake, alivyoishi yeye na wakeze, alivyoishi yeye na watoto wake, alivyoishi yeye na wajukuu zake, alivyoishi yeye na wafanyakazi wake wa ndani, alivyoishi yeye na majirani wanaomzunguka, alivyoishi na watu waliokuwa wakimtembelea katika nyumba yake. Kwa hiyo bila shaka katika safari hii ndefu ambayo tutaipitia katika vipindi takriban 30, tutaangalia maeneo mbalimbali ambayo yalimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam au yalitokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa hadithi ambazo zina mtiririko uliokuwa sahihi, hadithi ambazo zimepitishwa na kuidhinishwa na kufanywa ni hadithi hasan na wanachuoni wa Kiislamu. Kwa hiyo tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuangalia yale matukio ambaye tunadhani kwamba tunaweza tukafaidika nayo katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, nakukaribisha sana katika kipindi hichi nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi baiti nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuangazia maisha yake na familia yake. Mpendwa mtazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mnacho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo kilichokuwa chema. Kiigizo kwa maana ya kilugha, maana yake ni qudwa. Qudwa ni yule mtu ambaye unamuiga tabia zake, unamuiga mwenendo wake, unamuiga jinsi alivyo. Na wanachuoni wa Kiislamu walipokuwa wakitafsiri maana ya qudwa walisema huwa taqlid almuqtadi lilmuqtada bih, ni kuigiza yule ambaye anaigiza kutoka kwa yule ambaye anamuigiza, fi tasarrufatihi, katika mambo yake ya kila siku, wa afaalihi, na katika matendo yake, wa aqwalihi, na katika maneno yake na mazungumzo yake. Wala yakunu lilmuqtadi tahta taathiri tasallut au dhaght au ijbar, wala hawe yule ambaye anamwiga mwenzake kwamba anamwiga kwa sababu ya kulazimishwa, kwa sababu mtu anaweza kumwiga mtu kwa kulazimishwa, kwamba wote muwe hivi, wote muwe na tabia hizi, wote yani kwa hapendi, lakini analazimishwa awe kama vile ambavyo anatakiwa awe. Lakini hii qudwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi Waislamu Ni qudwa ambayo inakuja kwa sio kwa kulazimishwa, bali ni mtu kuathirika na mapenzi yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hautakiwi ulazimishwe na mtu yeyote, bali iwe ni kutoka katika nafsi yako kwa kuelewa nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mpaka mwisho aya, kwamba nyinyi mnacho kiigizo chema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa maana hiyo, wanachuoni wanataka kutuambia kwa tafsiri ya aya hii ni kwamba sisi kama Waislamu imani yetu na Uislamu wetu hautokamilika kama hatukumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kiigizo chema katika kila jambo. Kwa hiyo wako wanachuoni wengi wamezungumzia jinsi gani ambavyo alikuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako wanachuoni ambao wamezungumzia ibada mbalimbali alizokuwa akizifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wako wengine ambao wamezungumzia akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako wengine ambao wamezungumzia maeneo mbalimbali ambayo yanamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kipindi hichi kitajikita katika eneo moja tu muhimu, nalo ni eneo la nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuangalia yeye aliishi vipi na wake zake. Na tunafahamu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki, ndugu zangu Waislamu, alikuwa ana wake 9. Aliishi vipi na watoto wake, aliishi vipi kama tulivyozungumzia na watumishi wa ndani na majirani. Tutaelekeza mazungumzo yetu yote katika kuangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nyumbani kwake na familia yake. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ndugu yangu msikilizaji, mtazamaji, pindi ambapo utaona kwamba labda hatujazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanyaje dawa yake, alipambana vipi na makafiri, tukatoka nje ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza kushangaa kwamba mbona tunamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake katika sehemu ndogo sana. Ni kwa sababu maeneo mengi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamezungumzwa, lakini kuna eneo ambalo mara nyingi wazungumzaji huwa wanalisahau, ni pale ambapo kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko nyumbani kwake, alikuwa akiishi vipi, mapenzi yake na wakeze yalikuweje, matatizo, changamoto ambazo zilijitokeza zikoje, mafunzo gani ambayo tunayapata kati yake yeye na wake zake, mafunzo ya kimahusiano, mapenzi yaliyokuwa baina yao, mafundisho ambayo alikuwa akiyatoa kupitia kwa wake zake, vile vile kuangalia changamoto za ndoa ambazo zimejitokeza katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na jinsi gani alizokuwa akizitatua. Tunajifundisha nini sisi kama Waislamu kutokana na changamoto ambazo labda zinatokea katika maisha yetu ya ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mathalan yangemtokea hayo angefanya nini? Tunajaribu kusoma jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akielekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yake ya kifamilia. Kwa hiyo tupo katika kuangalia tutaiga vitu gani ambavyo vitatusaidia sisi katika maisha yetu ya dunia na kesho akhera. Ndugu yangu Muislamu, kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni wajibu. Na wanachuoni wanasema aya hii ambayo tumeisoma kwamba mnacho nyinyi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo kilichokuwa chema, ni aya ambayo imemkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwiga katika kila sekta ya maisha yako unayoifahamu. Hakuna sehemu wewe unaweza ukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam si mfano. Hakuna sehemu. Kila sekta ya maisha yako, sehemu ambayo unayo, utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimtokezea. Mtu anaweza kusema labda sasa mimi nitamwiga nini Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalan kama mimi ni yatima au nimezaliwa katika sikuona wazazi wangu. Utamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa hakuwahi kumuona baba yake wala hakuwahi kutamka neno baba katika ulimi wake, kwa sababu alifariki akiwa tumboni kwa mzazi wake, na amelelewa katika maisha ya uyatima kuanzia amezaliwa mpaka kafiwa na mama yake akiwa na umri wa miaka 4, kafiwa na babu yake akiwa na umri wa miaka 6, kalelewa na ami yake ambaye alikuwa na watoto wengi vile vile. Kwa hiyo maisha yake yote ya utotoni alipitia katika maisha ya utumwa, ya uyatima, samahani, alipitia katika maisha ya uyatima. Na ukiangalia mitume wengine wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni viigizo kwetu, lakini huwezi kuwaiga katika sekta zote za maisha kwa sababu wana mapungufu katika maisha yao, kwa maana hawakukamilisha maeneo yote. Nabii Isa alayhi salam ni mtume wetu sisi Waislamu, tunaamini kwamba Isa alayhi salam ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni kiigizo chema kwetu sisi, lakini huwezi kumuigiza Nabii Isa alayhi salam katika swala la aliishi vipi na mke wake au na wake zake, Kwa sababu hakuoa Nabii Isa alayhi salam mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomchukua. Kwa hiyo huwezi kumwiga katika ndoa yake aliishi vipi, huwezi kumwiga analeaje watoto wake, ameishi vipi na wajukuu zake, huwezi kumwiga. Huwezi kumwiga mtu kama Nabii Suleiman alayhi salam, kwa sababu Suleiman alayhi salam alikuwa mfalme. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa ufalme ambao hakuupata yani mtu yeyote duniani. Mfalme mkubwa sana ambaye alikuwa anaamrisha upepo, anaamrisha majini, anazungumza na wanyama. Sasa huyu huwezi kumwiga kwa sababu hajawahi kupata maisha yote ya shida au ya dhiki. Ameishi katika ufalme wa hali ya juu. Yani kasri yake ile ilikuwa mpaka Malkia Bilqis alikuwa akipita anapandisha gauni yake juu akidhani kwamba anakanyaga maji, kumbe ni aina ya marumaru zilizokuwa zimetengenezwa kutokana na vito vya thamani ambavyo majini walikuwa wakivileta na kuvitengeneza. Sasa huyu ni nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mtume wetu sisi kama Waislamu, lakini hatuwezi kumuigiza kwa sababu hatuwezi kupata maigizo yote, kwa sababu maisha yake aliyoishi hayafanani na maisha ya kawaida kabisa ya Muislamu yote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yako yote ulioishi utayakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeishi, kama ambavyo tutakuja kuona katika mfululizo na mwendelezo wa vipindi hivi sekta mbalimbali ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizipitia. Mmoja katika waandishi wakubwa wa vitabu, sio Muislam, anaitwa Ramakrishna Rao. Huyu ni mwandishi wa Kibaniani. Yeye alipenda kusoma biography, yani mahistoria ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kusema kweli, baada ya kuisoma mulakhas wa yeye au alivyomsummarize, alivyomfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumsoma, akasema nimemkuta huyu mtume, hajawa yeye hamwamini kama ni mtume, anamsoma kama msomi tu. Hasa nimemkuta huyu Muhammad akiwa katika kila sekta ya maisha yake yuko perfect. Yani nimemkuta Muhammad kama kijana, ni kijana wa kuigizwa, kijana mzuri. Nimemkuta Muhammad kama mume, ni mume mzuri, mume wa kuigizwa. Nimemkuta Muhammad kama baba, baba mzuri, kama babu, babu mzuri. Nimemkuta Muhammad kama mkombozi wa watumwa. Nimemkuta Muhammad kama mtetezi wa wanawake. Nimemkuta Muhammad kama kamanda wa kivita. Nimemkuta Muhammad kama msuluhishi wa jamii aliyokuwa nayo. Kwa hiyo akaanza kuelezea maeneo ambayo yeye huyu Ramakrishna Rao amemkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mfano wa kuigwa. Sasa huyu sio Muislamu, lakini amemsoma kiuadilifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na historia yake, na akaja kana kwamba anathibitisha aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayesema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnacho nyinyi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo kilichokuwa chema. Nawakaribisha kwa mara nyingine tena katika kipindi hichi ambacho kitarushwa kila siku takriban, kinachozungumzia fi baiti nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usikose kunifuatilia insha Allah siku ya kesho. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.